So dakta, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, moja kwa moja kutoka maeneo ya Diani katika hoteli inayofahamika kama Pride Inn. Tuko hapa kwa ajili ya kipindi cha Talanta na Sanaa. Kama unavyoona, tuko katika mkao wa kula na tuko naye binti ambaye itakuwa tunasemezana naye mawili matatu. Nikukumbushe tu, Pride Inn ni moja kati ya sehemu ambayo ina mvuto wa kiasi cha kwake. Ukifika utaweza kupata huduma tofauti tofauti, kuanzia huduma za malazi, kujinafasi ama kujivinjari, pamoja na mankulati ama chakula ambacho kiko katika ubora wake. Kwa hiyo karibu sana uweze kujumuika nasi. Karibu sana ndani ya kipindi cha Talanta na Sanaa.
Asante.
Yes, naomba uweze kujisikia huko nyumbani.
Niko comfortable kabisa.
Unaonaje mazingira?
Mazingira yako safi.
Yes.
It's a place yenye naweza recommend mtu yote akuje.
Naam.
Yeah, very welcoming and favorable place.
Okay, karibu sana. Tunafahamu kuwa wewe ni mwana sanaa, na tunapofahamu kuwa wewe ni mwana sanaa, moja kwa moja tunataka tuingie katika mazungumzo ya moja kwa moja tukiangalia unajihusisha na nini, lakini kabla niweze kufika huko, naomba uweze kumjuza mtazamaji majina yako.
Naam. Okay, kwa majina naitwa Natalia Stephanie Mutindi, mkaazi wa Diani.
Naam. Yes. Yes.
Yeah.
Okay, tunapozungumzia sanaa, ningependa tu uweze kutujuza unafanya sanaa gani hasa?
Kwa upande wa sanaa, mimi ni mwigizaji, mimi ni vixen, the video vixen, na bado najishughulisha kwa the TikTok app ya hizo ma challenges za dances, nyimbo, yeah.
Yes. Naam. Yes. Naam. Yes. Naam.
In short ni kutumbuiza tu watu wenye wananifollow.
Okay. Ulijiunga na mtandao wa TikTok lini hasa?
Kujiunga na mtandao wa TikTok nilijiunga 2021, but ilivyofika last year August, account yangu ya kwanza
Yes. Yeah. Yes.
ilikuwa iko na some contradictions zenye singeweza kuepuka, so ikabidi nimeachana nayo na nikatengeneza nyingine last year December, ndo yenye niko nayo mpaka sahii.
Yes. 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 Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa sababu tunakumbuka tuliketi hapa siku fulani tukazungumza na mwana TikToker mmoja pia anaitwa Black European, na tukazungumzia masuala mengi ya TikTok na issue nyingi, tukazungumzia mpaka masuala ya regulation. Wakati huo ndio Rais Uhuru, kunradhi, Rais William Ruto aliweza kufanya kikao na mmiliki wa kampuni ya TikTok kutoka nchini Uchina, wakazungumza masuala kadhaa, kwa sababu ilikuwa serikali imefikia kiwango cha kuwa wanataka kuipiga marufuku TikTok. Yes, tukazungumza mambo mengi sana. Nataka kabla tuweze kuingia katika masuala ya TikTok, nataka tuje katika masuala mawili tukizungumzia wewe kama mwigizaji na utueleze uigizaji wako. Je, umehusika katika filamu ngapi na ni nani hasa anakuinspire katika swala zima la filamu, ama ilikuwaje kuwaje ukahisi kuwa mimi sasa hivi ni mwigizaji?
Swala la uigizaji limeanza kitambo, limeanza tangia niko mdogo, class 5, class 6, drama festivals, high school pia kujihusisha na hizo madrama festivals na nini na nini.
Yes. Yes. No. Yes.
Nilivyomaliza shule, nilivyotoka nje, nikawa niko na mwenzangu, ni rafiki tu, tukawa tunafanya video za YouTube, na kwa kuwa alikuwa anafaa kurudi shule, mimi nikabaki, so ikawa hatuwezi endelea kuact tena hizo videos.
No. Yes. Yes.
So from hizo video za YouTube kuna mtu aliziona na akazipenda.
Yeah. Yes.
Aliniita, wanaishi side za Bamburi, na akaniuliza kama niko sawa, naweza fanya uigizaji, if I'm comfortable with it.
Yes. Yes.
Nikamwambia yeye niko sawa, hata nimekuwa nikitaka kwenda editing ni auditions ya, but sasa time, alafu pia ule kujiamini pia ilikuwa iko kidogo, yani huko kujiamini haikuwa hivyo sana.
Auditions, yeah. No, no. No.
So alivyoniita tuka act filamu inaitwa Adui, ikawa imewekwa YouTube, tuka act kidogo, lakini sasa pia kuna changamoto unajua katika uigizaji.
Yes. Yeah.
Saa zingine inaweza kuwa zile resources hamna, watu kupatikana, wengine pia ile kuwa mimi nataka unipatie hii side nikuwe nafanya mimi kama the main actor, the main, inakuwa inaleta mzozo.
Yes. Yeah. No.
So hiyo film tukabidi tuiweke pause kwa sababu pia resources nazo zilikuwa chini. But wakawa wananiambia you're good at acting in terms of gangster, uko vizuri ukiwa na roho chafu, uko vizuri yani uko unaigiza ni kama wewe ni mtu mbaya.
Yes. No. Yes.
So advice yenye tunaweza kupea ni uende auditions na hizo vitu zote.
Okay, pengine ni kukate kalima kidogo. Kuna nataka tuweze kurudi kidogo pale ambapo unapata views za Maoni ya watu wengine kuwa wewe uko mzuri kucheza katika uhusika fulani. Wewe kama mwigizaji, kuna yani scene ambazo huwezi, yani scene gani ambazo una feel comfortable unapozicheza, na wewe kama mwigizaji principles zako za uigizaji ziko vipi?
Kuna scene siwezi igiza kabisa. Ukinipa hiyo nitakwambia I'm sorry, labda nijaribu.
Yes.
Kwanza ni ya kulia, hiyo sina machozi ya karibu, nina roho ngumu.
Naam. Yes. Uh-huh.
Yeah, so uigizaji wa, mtanisamea, wa kuuza drugs, kukuwa gangster, wale yani wale watu wabaya kabisa, hiyo I'm very good at it.
Yes. Uh-huh. Yes. Yes.
Yeah.
Okay.
Alafu umeniuliza swali lingine la kuwa nani anani inspire and all that.
Yeah, nikuulize swali.
Yeah, mwenye anani inspire mostly kwa hii acting industry, wa kwanza ni Pascal Tokodi.
Naam.
Alafu kuna wanadada wawili wenye wanani motivate in a way, Sarah Hassan na Brenda Wairimu.
Yes. Yes. Naam.
Huwa wako real kwa kamera.
Okay, nilikuwa nangoja, naona pia mpiga picha wangu amesajili, kwa sababu mbali na kipindi cha Talanta na Sanaa pia sisi ni wakereketwa wa masuala ya filamu, na kwa bahati nzuri tumefanikiwa kuinteract na waandaaji filamu wenye majina kama kina Daudi Anguka, kina Carolita, kina Isagana pamoja na wengi zaidi.
Yeah.
Na tunapokaa wakati mwingine huwa tunamkubali Brenda Wairimu sana na Sarah Hassan sana, na tukija kwa wanaume sisi ama mimi pakubwa zaidi huwa napenda kumpatia kongole Nick Mutuma, kwa sababu tukizungumzia industry ya filamu Kenya, ikumbukwe kuwa filamu yake ndio ilikuwa ya kwanza kuingia Netflix kutoka nchini Kenya. Kwa hiyo hauko mbali pia na ile profile ambayo tunajaribu kuizungumzia. Kwa nini Sarah Hassan? Kwa nini Brenda Wairimu?
Hata ukiwaangalia wakiwa on the camera ama on set, if ni kitu imemuudhi, unaona kabisa huyu mtu ameudhika.
Yes.
If ni kitu imemfurahisha, unaona kabisa huyu mtu, like they are always real kwa kitu yenye wanafanya, unapata.
Yes. Naam.
Alafu venye umeongelea Carolita, tulipatana na yeye kwa mkahawa fulani na nikawa namwambia ninajitahidi sana nikuwe kwa acting industry and all that, lakini akaniambia mimi uwezo wa kukusaidia ninao, sikatai, lakini siwezi saidia mtu mwenyewe mwenyewe hataki kujisaidia.
Yes. Naam. Yes.
The only thing yenye naweza kusaidia ni enda auditions.
Yes.
Hiyo ndo msanii, mtu yoyote mwenye ako kwa acting film atakwambia auditions, auditions, auditions.
Yeah, na ni ukweli, pengine nijaribu kupiga msasa unachokisema. Pengine tukumbushe watazamaji kuwa acting ama uigizaji sio kama siasa, kwa sababu siasa naweza kupita nikamuona huyu anaweza ingia position fulani nikamweka pale.
Yeah.
Acting ni kitu ambacho watu wanataka kuona kitu ambacho wanafanya. Na waigizaji wengi, kuna wakati nilikuwa nikiongea na mwigizaji wa Sanura, alicheza kama Nyashe kama sijakosea katika kipindi kile cha Sanura, anaitwa, namsahau jina huyu binti, anaitwa Aisha Said kama sijakosea. Na akawa anatuambia kuwa ukitaka kufanikiwa kwenye filamu nenda auditions. Anasema watu wengi wanataka kusaidiwa. Yes, naweza kuwa niko katika position fulani ambayo wewe unaifasiri kama connection, lakini kwa bahati nzuri ama mbaya filamu haiwezi kusaidiwa mtu. Connection, hata nikiwa na connection vipi, huwezi kusaidika kama uendi audition.
Yeah.
Na audition imekuwa tatizo kubwa kwa waigizaji wengi zaidi. Kuna swali lingine nataka kuuliza. Watu wengi wamekuwa wakiigiza hasa vikundi vikundi, lakini hawasongi mbali. Watu wanakuja kikundi, wanajaribu kusema tunataka kuigiza, lakini hawafiki mbali. Pengine unahisi ni kwa nini hasa?
Changamoto ni nyingi kama venye nilikuwa nimekuelezea hapo awali.
Yes. Naam.
Inaweza kuwa mmekuja mmeleta skit ndo hii, kuna roles zenye wewe huwezi cheza depending on your acting skills na venye wewe mwenyewe unajiweka mbele ya kamera, lakini kwa kuwa unajua hiyo iko na script nyingi, utaonekana sana kwa screen, unang'ang'ania hapo, unataka hapo hiyo, yani hiyo skit ndo upewe wewe, of which hauwezi.
Naam. Naam. Yes. Naam.
Hiyo ni tatizo moja, kuwa hakuna maelewano kati ya waigizaji wenyewe.
Naam.
Alafu unaweza pata pia consistency ya kuwa hii part inafaa leo huko, kesho huko, kesho kutwa huko, lakini sasa kuna majukumu mengine unafaa uyafanye, kuna vitu vingine unafaa uwe hapo ndani, lakini sasa ile time ya kuenda pale kwa hiyo skit programming hauko, haupatikani.
Yeah. Naam. Yes. Naam.
Hiyo ni nyingine. The other thing is pia resources. Resources in terms of the cameras, in terms of hizo za kuproduce sound and nini.
Yes.
Unaweza pata kikundi kabisa kimejitolea kabisa kwa moyo wao wote, lakini Zenyewe hazitoshi, inabidi waombe, wakodishe, pia pesa zenyewe za kukodisha hauna.
Naam.
Alafu unajua kwa kila jambo tunalolifanya, kila mtu anataka mapato.
Yes.
Hakuna venye utaniita nifanye skit and at the end of it haunilipi.
Yeah.
Kumbuka nimetumia fare yangu, kama ni nguo nimekuja nazo.
Yeah.
Alafu tena ukiniacha hivyo mikono mitupu, kesho utani motivate kurudi.
Ni kweli.
So hizi groups mimi naona kuna support pia hawana support. Ingekuwa kuna a certain group yenye unajua mi pale nikienda at the end of the day, hata kama sitapata lile jina lakini nitapata hata kama ni 100 yangu, itakumotivate pia kesho ukuje. Yeah, so challenges ziko ni nyingi, hizo tu ni baadhi.
Yes, nataka turudi nyuma kidogo na naona tunaganda sana katika filamu kwa sababu mazungumzo ya filamu kidogo yanakuwa most interesting kidogo.
Yeah.
Tukirudi katika filamu, mimi huwa nimefanikiwa kuketi katika vikao kadhaa vya uchambuzi wa filamu ni pale Alliance Franchise, zingine zikitoka Zanzibar. Na katika uchambuzi ule wa filamu nikawa na wazo moja ambalo una ruhusa ya kutofautiana na mimi. Nikawa naamini kuwa mwigizaji unaweza kuwa na belief. Unajua kuna belief pamoja na principles na vitu vingi. Naweza kuwa naamini mimi naweza kucheza role fulani katika uigizaji. Naweza kuwa naamini hivyo. Alafu kuna principle ya kuwa mimi role fulani sichezi. Ni kauli mbili tofauti.
Yeah.
Tunapokuja pale role fulani sichezi, that is a principle kwa siwezi cheza role fulani. Alafu kuna ile siwezi, yani sichezi role fulani na siwezi cheza role fulani. Tukija pale kwa siwezi cheza role fulani, uende kama mimi kama director nimemwangalia Talia, nikaona Talia anafiti, lakini Talia mwenyewe haamini kama anafiti.
Ata.
Ikitokea situation kama hiyo, director ametrust kuwa unaweza fanya kitu fulani, unaweza kukubaliana nayo afanye vile wewe umesema vile.
It's all about unipatie time, nijikusanye, then unipe tu skills ya ndo uweze kuhitimu hiyo role, unafaa ufanye kitu fulani fulani na fulani.
Yes. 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 Naam.
Obvious utajaribu, na the more unajaribu, the more unajaribu, unaweza jipata hata hapo sasa ndo uko best than uko mahali ulikuwa unajiaminia uko sawa na
Naam. Kuna vitu vitatu ambavyo wewe unavifanya. Acha nizungumzie vitatu, kama vitaongezeka pia itakuwa sawa. Unahusika katika video vixen, yani wewe ni mwigizaji katika nyimbo, tuseme hivyo.
yeah.
Yeah, unahusika pia katika utengenezaji maudhui, tukisema content creator kule TikTok, na pia unahusika pakubwa katika uigizaji wa filamu.
Yeah.
Leo hii ukipatiwa fursa ya kuchagua section moja kati ya hizo tatu, unakumbatia ipi zaidi?
Acting.
Unakumbatia acting. Kwa nini si TikTok? Kwa nini si Vixen?
Ya Vixen hiyo ilitokea tu, haikuwa eti nimepanga nitakuja kuwa Vixen.
Yes. Yes. Yeah.
Ilitokea tu, niliulizwa unaweza patikana siku fulani na fulani, kuna nini, nikaelezewa and I was like, let me give it a try.
Yeah. Yes.
Na from huo wimbo wa kwanza wa Swili Shobo umeni unganisha na wasanii kadhaa, though si maarufu hivyo sana, lakini wengine nimefanya kazi na wao, wengine pia haingewezekana kufanya kazi na wao.
Yes. Naam. Naam. Yes.
But acting imekuwa kwa damu since niko mdogo sana.
Naam.
It's something that I'm dreaming to do it years and years to come.
Okay.
Hiyo ni kitu iko ndani ya roho.
Okay.
Yeah, yes.
Naona napatiwa muda na mwelekezi. Nataka tuzungumzie kitu kimoja, alafu tuzame kisha turejee. Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, karibu katika awamu ya pili. Kama nilivyokujuza hapo awali, tuko naye Talia ambaye amehusika pakubwa katika masuala kadha wa kadha. Yeye ni video vixen katika masuala ya mziki, yeye ni mwigizaji wa masuala ya filamu, na mbali na hivyo pia ni mwandaaji maudhui kule TikTok ama TikToker kwa lugha ya Kimombo. Na niko naye hapa, nitahakikisha kuwa kabla atoke itakuwa leo hii tutapiga challenge moja kiasi. Najua kila mmoja anaamini kuwa mimi sio mzuri hizo sekta, lakini tutajaribu jaribu kwa sababu niko na mkereketwa na anasema kuwa atanifundisha, atanipeleka na rada, si ndivyo?
Nitakufundisha.
Huwa wanasema hivyo wenyewe.
Yeah, pole pole tu. Lamsa lamsa kinjamo.
Yes, okay. Karibu katika awamu ya pili, na ilikuwa tunataka kuzungumzia wewe umekuwa vixen, pengine katika kuvixen kwako, how are your charges? Tukizungumzia rate card ama ni nataka niliweke vipi hili swali? How your charges? Acha tuachie hapo.
Okay, sita iweka wazi hivyo, but nitapatia yani the categories, vitu zenye mimi wanaangalia.
Yes. Naam. Naam.
Kuna Okay, tuanze na msanii mdogo.
Yes.
Huyu ni msanii, maybe ni beshte yako, ni rafiki yangu. Ameniambia, "Hey, Natalie, nilikuona kwa video fulani, nataka univixenie."
Naam.
Obvious huyo si mtu mwenye assured atakupatia outfit.
Yeah.
Outfit ni wewe mwenyewe ujitafutie, na maybe anataka outfit kama nne tatu classically.
Yeah. Yes.
Unapata? Sasa hapo inabidi mimi mwenyewe nimeingia kwa mfuko wangu ama kwa closet yangu mimi mwenyewe.
Naam. Yeah.
So the first thing, if you offer me outfits, mimi si mtu wa makeup.
Yes. Yeah.
Sipendi makeup.
Naona pia ngozi yenyewe si ya makeup.
Yeah, sipendi makeup.
Naam.
Sasa hapo kwa makeup tushatoa, lakini ukitaka, ukiinsist, it's on you, si mimi.
Yes.
Mimi sipendi makeup.
Okay. Naam.
So ukinisimamia nguo, unisimamie makeup, unisimamie transport, kiwango cha kunilipa kitakuwa chini.
Naam. Okay.
'Cause hapo ni mwonekano wangu na whatever I'm doing there.
Yes.
But sasa ikiwa mimi ndo nitafute outfits, mimi ndo nijilete paka mahali huko na bado nijirudishe, chakula it's on me and everything, tax zangu pia zitakuwa juu.
Naam. Yes. Naam.
Yeah. So ina depend na chenye wewe mwenyewe unaniofa, lakini before tuingie hapo watu shaongea.
Okay.
Kama uwezi nakwambia sasa, kwa vile pia wewe unainuka, huwezi jua kesho unaweza ni connect na nani, let's do this thing.
Mm. Yeah. Okay. Kwa hiyo kwa kifupi ni swala zima la kuwa mazungumzo, lazima watu wafikiane, lazima tuzungumze yani.
Yeah.
Okay. Na,
Siwezi anza kazi bila kama hatujazungumza na kama hatujaelewana malipo, na mind you, nalipwa before nifanye chochote, kwa sababu kuna wengine umemaliza kazi, video ako nayo yeye, hakuna venye unaweza withdraw hiyo video.
okay. Okay.
So asipokulipa naamua naipost,
Yeah. Hautafanya kitu.
hakuna kitu umekula, na hapo ni energy yako imeenda na umetumia muda wako pia, maybe umeomba ruhusa kazini ndio ufanye hiyo kazi.
Naam. Okay. Yes. Talia, unajiona ukiwa wapi ndani ya miaka 2 ijayo tunapozungumzia sanaa kwa ujumla?
Ndani ya miaka 2 ijayo
Naam.
niko mbali kiasi. I'm very much far behind in terms of kwenda auditions na nini, lakini huu mwaka najikakamua, niko na plans nimeweka, niko na mikakati, kuna watu fulani nimeunganishwa nao.
Yes. Yes. Yes.
So maybe in a certain film or kwa Vixen siko sana, maana nimekwambia hili ni tukio tu lilitokea na huwa naji-offer time yenye maybe naona ni sawa, lakini mostly in film production and acting in one film yenye itakuwa moto na tena kali.
Yes. Yes.
Yeah, I'm planning to work with different people in Diani, outside Diani, in Kenya, outside Kenya, any place.
Okay. Okay.
Yeah, we hope for the best.
Yes. Nataka turudi nyuma kidogo. Ulipowapia kwenye filamu ama ngoma yako ya kwanza, reactions ya watu ambao walikuwa wanakujua ilikuwaje? Nikizungumzia watu ambao pengine umesoma nao, rafiki zako, familia, walichukuliaje?
Mostly wenye wali react over it ni watu niliosoma nao kwa the film.
Yes. Yes.
'Cause tukiwa high school nishaiandika script ikaaktiwa and tulipata pesa from that script, though ilikuwa ya shuleni ndani.
Yes.
Yeah.
Naam.
So from it walikuwa like, "Hey, T, go, go. Hii ni kitu umekuwa ukitamani kufanya, at least tunakuona sasa umeanza kuwa serious nayo and all that."
Naam.
Kila mtu alikuwa amefurahikia.
Yes. Naam.
About the Vixen, watu walishtuka.
How?
First of all, most of my friends wanajua mi ni introvert vibaya sana.
Yes.
So walikuwa like, "Bro, kumbe unaweza fanya hii." So okay, sawa. Lakini the Vixen part, yani ilishtua watu. Yeah, ilishtua watu and walikuwa hawakutarajia and they were like, "Oh, so sawa, iko fit, iko poa," but hatukutarajia.
Okay. Watu hawakutarajia.
But with the film and hiyo acting, hiyo Adui, watu walikuwa like, "Go for it girl, unaweza, unatuonyesha your potential na huwezi jua kesho venye inaweza kuwa."
Naam.
Yeah. Then TikTok, it's a normal thing. Hizi ni challenges za kawaida.
Okay. Kuna mtu pale nje huenda akawa anatazama na anajiuliza mbona Ndala leo unachelewa kuuliza swali muhimu, kwa sababu si unajua watu wanaelekea katika mwezi wa Valentine. Yes, naamini labda pengine utuambie kutoka kwako, sitaki kuweka maneno kwako. Kuna mtu mahali anatarajia maua kutoka kwa Talia ama Talia anatarajia maua kutoka kwa mtu?
Honestly, sijui.
Hujui. Kwa mara ya kwanza mtazamaji.
Sijui. Sijui kama kuna mtu anatarajia maua, sijui kama kuna mtu ananiletea maua.
Yes.
Atakayeleta nitayapokea. But for me,
Okay. Unaposema hujui unajaribu kumaanisha nini hasa?
relationship is the last thing Naweza ongelelea ama concentrate on.
Yes.
Yeah, so for now tuongelelee tu film.
Okay.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, basi kidogo nimepigwa chenga na wanasema akikuchenga chengeka. Wale Waswahili wanasema hivyo. Mimi pengine nirudie tena, mimi nasubiri maua mengi sana kutoka kwa watazamaji wa Talanta na Sanaa, na sidhani, sina uhakika kama kuna maua kutoka sehemu nyingine yoyote, na mimi nitahakikisha kuwa katika kipindi cha Talanta na Sanaa pia tunawapatia maua, na kati ya maua ambayo tunawaletea hapa ni kuhakikisha kuwa tunawaletea watu wenye vipaji, kwa sababu fasiri yangu mimi katika masuala ya maua ni kitu chochote kinachopendeza, na nikikuletea msanii ambaye ana uwezo wa uigizaji, ana uwezo wa kuimba, ana uwezo wa kuandika, basi moja kwa moja huyo ana qualify kuwa tusemeje, maua.
Mvuto.
Kwa hiyo mimi nitawapatia maua yenu, lakini na nyinyi pia muhakikishe kuwa ndani ya kipindi cha Talanta na Sanaa nasi pia tunapokea maua yetu.
Maua. Nimeyapamba.
Talia, nataka tuweze kuingia katika kipengee ambacho pengine kwangu nitakiona kinakaribia mwisho mwisho, karibu na mwisho mwisho. Yes. Wewe umekaa Diani na pengine umeangalia Mavixen, pengine umeangalia wasanii wa mziki na mambo mengine mengi, na ningependa tu tueleze unaonaje industry nzima ya entertainment hasa Diani?
Diani watu wamerelax. They are very reluctant. Watu wenye wako passionate, watu wenye wanajikakamua ni idadi chache sana. Ni idadi chache, na to me na believe hii idadi chache ikija ikijiunganisha pamoja, they can create a very big thing.
Yes.
Kuanzia kwa matiktokers, matiktokers ni wengi Diani, there are a lot.
Yes.
Hawa madancers, maanimators na manini. Na ikija ikapatikana kuwa idea imetokea, mtu amekuja kaunganisha hizi vikundi, Diani tunaweza blossom vibaya sana.
Naam.
Hiyo ni kitu yenye mimi mwenyewe naamini na nimeona. Alafu Diani si eti watu hawapendani.
Yes.
Watu wanapendana sana, lakini ni ile kwa kuwa mimi namjua, ile time ya kupatana inakuwa ngumu.
Naam, naam.
Shughuli ni nyingi Diani, shughuli ni nyingi.
Yes.
Kuna wenye ni animators, kuna wenye wanafanya hotel industry, kuna wenye maybe kazi zenyewe za kiofisi na nini. Sasa ile time ya kuja kujumuika pamoja inakuwa ni ngumu. But ikaja ikatokea kuwa kuna organization ama group ama kuna venye hawa watu wanaweza kuja wakapatana,
Yes.
tunaweza shtua watu huko nje.
Okay.
Yeah.
Pengine nikuulize swali lingine, itafika muda watu waamue kuacha kazi zao, waamue sasa hivi tufanye entertainment industry? Nauliza hivyo kwa sababu kuna mataifa ambayo majirani zetu Tanzania na hapa hapa Kenya pia jijini Nairobi na sehemu zingine, utapata kuwa kuna watu wanaifanya sanaa kama full time kazi yao yani. Na ukiona mtu anafanya hivyo, na maana kuwa imefikia kiwango cha kuwa inaleta hela kwenye meza. Yes. Na napozungumzia hela kwenye meza, kwa lugha ya Kimombo kuna kitu watu wanakiita consistency, yani kufanya kitu kwa mwendelezo fulani. Yeah. Na endapo Diani hatuna consistency hiyo ya kutufikisha kiwango cha kuwa tugeuze sanaa iwe fedha, unahisi kuwa kuna mahali tutakuwa tunaenda?
Hiyo ya kuwa unaacha kazi yako ndo uingie kwa entertainment itadepend na malipo.
Okay.
Maana hakuna venye utaacha samaki, utaacha samaki upate kuku ama uache kuku upate samaki. Kuna mvuto fulani utakuwa umekufanya mpaka uache kazi yako wewe mwenyewe in terms of fedha, na mostly ni hiyo, kila mtu anatafuta mapato.
Yes. Okay.
So hakuna venye nitaacha kazi yangu maybe inanipatia mshahara mzuri, niende film yenye ni kitu najaribu na siko sure of napata. So sijui, siwezi sema kama itafikia hapo, but inaweza, ni kitu kinawezekana.
Yes.
Maana ukiangalia Nairobi, tukibobea mostly on TikTok, kuna the Alpha House, au ni watu wanalipwa professionally on dancing, hakuna kazi nyingine anafanya, ni kudance tu.
Yes. Naam.
So ina depend, mimi nitasema kimimi ita depend na mapato.
Yes.
I'll always look on the pay part.
Okay. Mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tuko ndani ya Pride Inn na tunasemezana naye mwanadada ambaye ni Vixen, vile vile ni mwigizaji katika sehemu kubwa zaidi, na tuko naye hapa katika kipindi cha Talanta na Sanaa katika makao yetu ya Pride Inn. Ni moja tu kati ya hoteli yenye mvuto aina yake, hoteli ambayo ukifika unaweza kujinafas na kuweza kubugia mlo mbalimbali pamoja na kupendezeshwa na mandhari ambayo yako hapa. Kwa hiyo kama uko pale nje na unahitaji sehemu ambayo unaweza kujinafas, basi Pride Inn ni nyumbani ambapo wewe unaweza Kuliongea nasi. Mpenzi mtazamaji, na uko pale nje pengine uko na swali ambacho linahusiana na Talia, nataka nimpatie fursa aweze kutupatia handles zake zote za social media, unaweza kumfikia moja kwa moja kama ni masuala ya kibiashara. Kwa hiyo Talia, ningependa uweze kuzungumza na mtazamaji, utupatie handles zako na useme kama kuna msanii ako pale nje, yeye hana namba yako, anakufikiaje kupitia mitandao ya kijamii?
Kwa yote mwenye anataka kunifikia, my TikTok handle na IG handle zinashare jina moja.
Yes.
Talia T 02.
Naam.
Yeah, Talia T, Talia hyphen T 02.
Okay.
T ni double, ni T double E.
Naam.
Yeah, hizo ndo handles.
Ushauri wako kwa msanii ambaye anachipukia sasa hivi, msanii ambaye amefikia kiwango ambacho anahisi pengine anataka kukata tamaa, ungependa kumwambia nini?
Hakuna room ya kukata tamaa. Hiyo ni rule yangu ya kwanza.
Yes. Yes.
Alafu being passionate with whatever you are doing, huwezi jua kesho. Wewe endelea kusukuma, sukuma, sukuma, sukuma. Huwezi jua, unajua the more unafanya, kuna mtu anaona hiyo bidii hata atachoka.
Okay.
Ni kama uende audition leo, uende kesho, kesho kutwa. Kuna judge tu atakaa pale asema hii sura nimezoea sana, hebu nimpatie kitu nione kama anaweza fanya.
Yeah. Naam.
So usichoke, the more you push, kuna mtu anaona kazi yako na bidii yako.
Okay. Naam.
Alafu cha muhimu zaidi, tumuombe Mungu kwa chochote kile tunachokifanya, maana yeye ndo anatupatia afya na huo uwezo na hiyo akili na maarifa.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Kabla tuende kufanya challenge, nataka uweze kupatia watazamaji ujumbe wako wa Valentine, kwa sababu huu ni mwezi wa wapendanao, na kama wewe unasema maua yote atakayokuja utayapokea hapa kama Talanta na Sanaa, tayari tutakupatia maua yetu, sio na wasiwasi. Lakini ujumbe wa Valentine kwa wale ambao wanajiita wapendanao na mashabiki wako hasa pia.
Ujumbe wa Valentine kwa wote wanaonipenda na wapenda maradufu.
Naam. Yes.
Kwa wenye wanaopendana, pendaneni. Kwa sisi ama wale wengine wenye bado, tuombe Mungu, Mungu atatupenda zaidi na atatutafutia wa mbona unacheka? Yeah, so tuombe Mungu. Mwaka bado ni mbichi, tuko Februari. Huwezi jua by December, unajua unaweza kuwa uko February uko single, ikifika December unaolewa tayari.
Naam. Alafu kuna wengine waliweza kukatiwa Disemba, wakakubaliwa Januari na wanaenda kuachwa tarehe 14.
Februari wakaachwa. So wanaopendana tupendaneni, wanaoachwa pia tukubali tumeachwa, ama mlioacha mkubali pia mliacha.
Naam. Naam.
Wakupeana maua, maua usimpee eti kwa kuwa huyu ni jinsia ya kike ama ya kiume, kwa kuwa ni girlfriend ama boyfriend.
Naam. Naam.
Patia mamako, patia dadako, patia kakako, jirani.
Yes.
Ni siku ya kupendana, haijawekwa specific ya wapenzi.
Okay.
Mpenzi si ni mtu yoyote mwenye unampenda.
Naam.
Yeah, so offer flowers to whoever you wish.
Sawa sawa, asante sana kwa muda wako. Mpenzi mtazamaji, basi tunaenda kufanya challenge, alafu I hope uta enjoy, utadondosha comment zako pale chini na usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii @TalantaMwanzaMedia. Hapa ni Pride Inn. Shukran sana kwa kila mmoja aliyefanikisha kipindi hiki, bila kumsahau mpiga picha wetu Hamza Adam, ukipenda muite Kenyan Principal. Subiri challenge, salia hapo hapo. Shukran.
Acha kumwangalia huyu, wewe angalia hapa.